Ya studio pia leo amekuja na Bi Msafwari pia vile vile.
Tumemshukuru.
Mtazamaji, tunazungumzia swala la wanawake, baadhi tunasema sio wote, wale viguu na njia hawadiriki majumbani mwao.
Mm. Mm. Mm.
Anaomba ruhusa siku mbili siku tatu, lakini unakuta kwamba anamaliza wiki moja, wiki mbili, wengine miezi, hata mwaka hawaonekani majumbani mwao.
Mm. Mm.
Sijui shida huwa iko wapi, Bi Msafwari?
Sijajua, lakini nimepata baba mmoja haswa akanifuata akaja akaniambia, mama, mi nashangazwa na kitu kimoja. Mi nimenunua shamba Taveta, na nimenunua shamba Taveta kwa sababu kule kwangu nilikuwa sina shamba, lakini kila wakati ninapomwita mamako aje Taveta ataniambia, oh, mi naangalia ng'ombe wangu. Sasa nikawa tu nikiomba Mungu, huu ng'ombe siaje afe, basi nione atasema nini. Ng'ombe kweli akafa, akabaki sasa ni mama. Mama kisa nyumba yangu nitaiachana nani? Nitakujaje Taveta niache nyumba yangu? Sasa mama pale mimi ninapolima ninatafuta wale kina mama wa kunisaidia kutengeza kukata kata mboga, lakini kila wanapokuja nafikiria kwa nini mamako hanitaki? Lakini mimi ni Mkatholiki, sitaki kuingia kwenye dhambi. Sasa nitaingia kwenye dhambi kwa sababu huyu mama hataki. Lakini tukiangalia huyu baba, hili jambo analozungumzia sana huwa liko tena sana, mimi nimeshaliona nyumbani. Hatutasikia mtu akisema nitakwenda kwa Bwana na mimi kuku zangu zitafunguliwa mlango na nani? Sasa utaangalia hizo kuku ama hiyo ng'ombe itakuwa tu ndio bora kabisa kushinda huyu bwanako kumfuata bwanako. Sasa huo ndio mfano ambao ningependa kutoa. Hasa utakutana na wengine pia, mama atakuwa kwamba unajua siku hizi wamama wanaitwa nyanya haraka sana, si kama kitambo.
Kina baba.
Sasa ama si, naweza nikasema kwamba wamejitengeza ile kiasi cha kwamba mtu hawezi kujua kama ni nyanya. Utakuta labda mtu ameolewa sasa ashaanza watoto wameshaanza kupata watoto, utakuta kwamba mtu anakwambia naenda Nakuru mwanangu amejifungua. Ukienda pale umalizie wiki ya kwanza ya pili mpaka mwezi, na kukumbusha yule ambao uko na mume nyumbani. Je, huyu mume utamwacha mpaka mwezi mzima uko kwa mwanao wa kike? Utafikiria mume huyu atapikiwa na nani? Atakula nini? Yani ukae tu kwa mtoto wako, hata mtoto mwenyewe asikukumbushe baba yuko nyumbani. Yani wewe ukae tu pale mahali. Sasa unatoka Nakuru umefika nyumbani siku moja tu, waambiwa kuna mwingine amejifungua Mombasa, tena washuka Mombasa, baba yuabaki peke yake. Mimi ningependa kuwakumbusha kina mama hawa, kina baba, ukimwona kwamba baba unafikiri amekuwa mtu mzima, sio utu uzima wa hivyo. Mtu taka tu mwenzake wa kumpikia chakula, wa kumsongezea blanketi karibu, ama mahali pa joto wa kumwekea kipepeo kwa karibu. Lakini ikiwa kila mara utakuwa tu wewe ni safari tu, ni safari. Na kuna wengine pia mkala, huyu mama hapiki kabisa ndani ya nyumba. Kila wakati atakwenda kama ninja amechelewa, atanunua pojo iliyopikwa na sima iliyopika, wajamwekea bwana chakula mezani na chakula umetoka kibandani. Kwa kweli wakina mama, vyakula vya kibandani haviwezi kuwa tamu kama kile ambacho utaingia jikoni wewe mwenyewe umwandalie mume wako. Siku hizi wanawake hawapiki chapati manyumbani. Utakuta kwamba chapati za kwenda kununuliwa, kama ni chapati, kama ni maharagwe. Kweli utakuja kuketi wewe mwanamke uliolewa, wanawake wote wale ambao umeolewa, leo waenda nunua chapati kibandani wamletea baba, na asiposhiba je, atakana wewe mwenyewe ukande unga umtengenezee bwana chakula hata umuongezee.
Bi Msafwari, labda nikurudishe nyuma, umezungumzia kuhusu kina mama ambao kidogo wanafunga safari wanaenda kwa watoto wao wamejifungua, lakini unajua ni jukumu lake kwenda kumwangalia mtoto wake ambaye amejifungua, ama takuwa nimekosea Mkala?
Sana sana Ni jukumu, lakini si uende umalize mwezi. Kumbuka kwamba unajua takana kwamba ukiwa uko na mume ukiitwa, elewa kama yule mume ndio labda last born, mimi nitamwita kama last born. Huwezi kumwacha tu hivi hivi ukamwacha hivi atakula.
Hata kama mna miaka 50 bado ni last
Wajua kuna tofauti ya mwanamke akiwa na miaka 50 na mume akiwa na miaka 50. Huyu bwana akifika miaka 50 kwa kweli hawezi baridi, hawezi peke yake. Na mwanamume ni ana uzito wa kuingia jikoni. Sasa kwanza kuna wakati nilienda mahali, sitaki kupasema ni wapi, ngakuta baba mtu mzima hata yuaosha sufuria. Napiga hodi namsalimia, yuko busy yuaosha sufuria na michanga. Ai, nikaenda nikamwambia baba nakusalimia, kumbe hata washa sufuria. Nikashika hiyo sufuria nikamwoshea, ulikuwa atakaje nchai? Mama yuko wapi? Mama yako alisafiri ni wiki 3 yuko mahali fulani. Sasa nashindwa, utaachaje bwana katika ile hali? Ndio nakwambia kuna tofauti ya mwanamke akibaki kwa mji kushinda mwanamume. Mwanamume anakuwa na ule uzito wa zile kazi za kike ni nzito. Ndio nikwambie utakuta kwamba bwana akifiliwa ni rahisi sana yule bwana kufanya nini? Kuoa, manake huwa zile kazi haziwezi. Sasa je, mama leo huko haujaenda popote, haujakufa, kwa nini wamwacha bwana ndani ya nyumba? Ama kwa nini umpelekee bwana chakula ulichokinunua na hali wewe mwenyewe waweza kuingia jikoni ukamtengenezea mume wako?
Mkala, na iwapo mama ameenda kuguza mtoto wake, tuseme sio kujifungua tu, labda na maradhi mabaya, ameshikika, hilo ni jambo baya kumwacha.
Si jambo baya, lakini lazima mama awe na hekima ya kujua pale ataketi kwa muda gani, na lazima angalie mwanawe atakuwa amechanganya angalau kutoka ugonjwani kufikia pahali pazuri vipi, na hata anaweza kutumana labda, maanake kama mumeo yuko, ingekuwa huna yule mume, Ingekuwa kidogo hapo unaweza kidogo ukachukua muda mrefu zaidi labda, lakini kama mumeo yuko, maanake mumeo pia lazima angaliwe, na mume wajua miaka inavyokwenda, mume ndio anarudi mtoto zaidi kuliko hata mke.
Kabisa.
Kweli tena, maanake we nikuulize tu swali, ushawahi kusikia mtu mzima wa kike akinuka mikojo?
Kabisa tena.
Lakini mume wananuka mikojo tu, uelewa hawa wazee wananuka mikojo mwanzo wakiwa tuseme na kisukari, basi mambo ya kawaida.
Lazima.
Mama huwa ni siri hiyo, mwenyewe anaficha, akimsikia sikia kidogo anatoa kaharufu, njoo ubadilishe nguo, anafua, anamstiri. Kwa hivyo lazima huyu mama naye aanze kufikiria vitu kama hivyo. Dume langu kule saizi linanuka mikojo, dume langu kule saizi lataka maji ya moto, lazima arudi zake. Lakini pia kuna vitu vingine nyeti kwa tunazungumza, Lulu yaogopa kusema, lakini wajua mtu akiwa anakuwa ndio tatizo ile ambalo tuko nalo hivi sasa. Yaani Lulu, hujapata mtu wa kukupa picha ya ukiolewa utaishi vipi na wakati gani kutabadilika nini na nini kitakuja, wajua. Yaani kuna vitu vingi tu watu waliolewa wanakutana navyo ndani ya ile ndoa. Lakini ilikuwa lazima tupeane mafunzo ya mwanamke, tunajua atafika menopause. Akifika menopause tabia zake ni zipi? Na je, waume wangapi wameelimishwa kwamba mke akiwa katika menopause anamchukuliaje? Unaona, mke aweza kuwa katika menopause na mwanamume bado anasumbua sumbua.
Ndio hapo tunamwona bwana anatoka nje kidogo.
Anaweza atoke nje.
Anatoka kwa sababu sasa wacha hivyo, wakifika hiyo menopause hao akina mama wengi sasa huenda bedroom nyingine, hata kulala na mume, lakini huyu mume hataelewa.
Na nyumba nyingi ziko hivyo.
Na wale wote ambao mmekimbia mababa mkaenda vyumba vyenu vingine, sasa leo mkumbuke na wakumbusha, rudini mkaangalie wazee wako hali gani. Na bado wazee hawajajua hawa mama ukimbia kwa nini. Yaani wasikia tu kama wasinywa, na kuna vihoma homa vingine, mara wasikia mwili wa kuchoma moto, maana kibaridi, hata hujielewi mwili wa usikiaje. Sasa wakati mwingine ikiwa ya kufikia wakuta kwamba huyu mama ashageuza bedroom, hata hataki kulala na yule mume. Lakini kumbuka mume naye anapokuwa mtu mzima naye hubadilika akawa kama mtoto, hata kama mke wake awe karibu.
BiMsafari, kuna swala ambalo hapo watu wengi wanalizungumzia. Kuna wanawake ambao pia husafiri nje kwenda kufanya kazi, wanawacha waume ndani ya nyumba. Inakuwaje? Kuna uhusiano hapo?
Hapo sasa, yani mtu ameenda nje ya Kenya.
Miaka miwili.
Sidhani kama kuna mwanamume atakaa Kenya hii ambayo naijua mimi akae miaka miwili akingojea mwanamume yuko ni mwanamke
Kote
Mwanamke
amesafiri.
kote,
amesafiri, ameenda kufanya
Mwanamke
kote kote.
kazi.
amesafiri. Hata hapa hapa kuna mwanangu mwingine alikuwa ameambiwa na bwana, sasa wewe nataka usafiri uende ukafundishe nchi za mbali. Sasa akanipigia simu kama ushauri, mami, mimi naambiwa kazi mpatikana, mshahara ni mkubwa. Nikamwambia mwanangu, mshahara hautashinda huyo mume wako. Utoke uende ukakae nchi za mbali miaka 3 ndio urudi Kenya. Sikufichi utamkuta bwana si wako. Kama uko na haja na kweli huyu mume wajua kwamba huyu ni mume wangu, Kenya hii mke utoke usafiri umwache mkala, huyu ndio baba, akae akusubiri kwa miaka mingapi?
Angalia watoto.
3. Angalia watoto. Sikufichi utakuta huyo huyo mkala sasa anazitoa zile unazozileta, akamwangalia mke mwingine. Haiwezekani. Kwa hivyo wale wote wanaosafiri hawa mabwana wanasaidiwa Kenya hii, hasa Mombasani, wanasaidiwa.
Mkala, unakubaliana na BiMsafari?
Unajua mi huwa tatizo langu ni kujumlisha. Maanake lazima wanadamu, kila mwanadamu ana tabia zake. Na watu wengi nafikiri wale wenye kusafiri huwa wanatumia hekima, hususan wakiwa wanaume. Utamwona mume amesafiri, alafu yule mkewe anamwekea labda wifi ambaye hana kazi, ambaye yule wifi kila saa yuko naye sako kwa bako. Unaona? Sasa saa nyingine unaweza kuona kama kuna famili moja mimi naijua, mtu na wifi yake, mume alikuwa amekwenda Arabuni, lakini mtu na wifi yake kumbe wako katika game pamoja sasa. Au wakitoka wanatoka, yule wifi yake ana mwanamume nje na huyu pia ana mwanamume mwingine. Lakini kwa sababu ni wanawake wawili wakitoka katika nyumba, kuna kuwa na ile imani ya kwamba yuko na wifi yake amelindwa.
Hana neno.
Lakini kumbe kuna maskani yao wenyewe, wanakwenda wanafanya mambo yao alafu wanarudi. Sasa mara nyingine hata ukisema unamchukua mke unakwenda tu kumfunga sijui na wifi, wanaweza kuketi na wakapiga njama na wakawa marafiki wakubwa na wakafanya hicho kitu ambacho wewe ulikoko wataka kukiepuka.
Si cha sawa.
Kwa hivyo tusijumlishe kwamba wote ukienda watavifanya.
Sasa Mkala,
Wako wengine watajistiri, lakini wachache sana.
Hawa wanaume wachache
Mkala, wewe ni mwanahabari Bahari FM, mimi mwanahabari Citizen.
Wachache sana.
Sisi hutumwa nje labda kwenda kufanya story tu kadha.
Naam.
kwa siku ngapi?
Inategemea, wakati mwingine wiki.
Ni wiki hiyo ni tofauti kabisa. Huwezi kusababisha kusema wiki moja na miaka miwili mitatu.
Miwili.
Na kuna mmoja hapa
Alafu shida si kwamba huyu mwanamume atatongoza, mwanamume ndio atakayetongozwa.
Unaona Bi Msafwari, niseme kitu.
Ataulizwa huyu mama alisafiri, hawa ngoja ni
Niseme kitu. Kuna kama mwanahabari mmoja alioa, alafu shemejie akamshauri yule dadake ya kwamba huyu ni mwanahabari na mara nyingi wana safari. Kwa hivyo kila akikwambia anakwenda safari muandame.
Sasa unaona ni ushauri ambao yani umeleta vurugu ndani ya ile nyumba. Maana si ajabu ile jamaa akipata ile safari pia anajipanga angalau labda hapa kuna bakshishi, bakshishi itanisaidia nifanye hivi na hivi na hivi.
Naam.
Lakini sasa mke akimwandama inakuwa kambi ni holiday. Na yule jamaa amekwenda kazini na zile pesa zinatumika na yule amekwenda kama kachero tu. Unaona? Sasa kuna vitu vingine hivi lazima tujenge tu imani ya kwamba huyu ni wangu na muamini, na hapo alipo atakuwa salama, na kama kuna ila yoyote anayofanya itakuja kujitokeza tu.
BiMsafwari, kuna mmoja hapa anasema na yeye pia ameweza kutumwa masomo kwa miezi 3.
Miezi 3 si siku nyingi za kusema kwamba mtu anaweza kutafuta mke aoe. Lakini nataka niwaambie wengi wale nimewajua wanawake wameenda wakaacha waume hapa. Maanake sioni ile kazi, hata akiniambia ule mshahara hata hapa Kenya ukiaminisha biashara zile pesa utafanya nini utapata. Si watu waoane, watu wakae mbalimbali. Ni watu waoe wakae pamoja, wewe umtunze mwenzako. Okay, kuna wale ambao wameenda safari, tumejua wameenda kutafuta wakaacha wake zao. Lakini nataka kukuambia kuna nchi zingine za nje ambazo ziko na discipline, si kama vile hapa Kenya. Mambo mengine haya yote watu wako na uhuru wa kuyafanya. Ndio maana nasema sasa hivi bwana akuanze, nenda ukafanye kazi mahali fulani, nchi ya mbali, wewe sasa utumwe uende, nenda BBC ukae huko miaka 3 na Rashid mwanangu, utakuja utakuta bwana si wako.
Oi.
Nakwambia kabisa, hata nafikiri kwa mahali ananisikiza. Hakuna habari ya kutumwa uende aende miaka 3. Ni kama ni mtu kwenda hizo wiki 3 mwezi mmoja, sioni kama kuna shida. Lakini si kwamba mko na kazi mwaenda kutafuta za zaidi.
Miaka
Sasa mmoja atoke aende kutafuta za zaidi, mke asafiri aache bwana na watoto. Hata hawa watoto pia mama wanakuhitaji ulezi.
Haliwezekani. Haya, mtazamaji, natumai BiMsafwari tutazungumzia swala la kina mama ama kina baba kusafiri miaka 2 3. Tuulize iwapo je, ndoa ipo ama ni
Iko ama haiko, tutazungumza.
ama haipo.
mchezo tu.
Sawa.
Lakini leo tumeambia hawa kina mama wa kuzunguka zunguka viguu na njia, mrudi muangalie wazee, wazee wanasikia baridi hasa wakati huu wa mvua.
Haya, mtazamaji, natumai umejifunza mawili matatu kutoka kwa BiMsafwari na Mkala. Kidogo wajua tulikuwa tumewakosa sana.
Ni kweli, ni wewe Mkala, lakini na Kanze mahali popote pale alipo, salamu zetu tumempa.
Sana. Aya, mtazamaji, nasema shukran sana kwa muda wako. Tukutane hapo kesho panapo majaliwa yake Maulana. Umekuwa nami Lulu Hassan.
Nami Mama Lilian.
Na mimi Mkala.
Kwa heri kwa sasa.